Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hakuna, isipokuwa Tanzania peke yake. Alielekeza taifa lifanye maombi ya ibada ya siku tatu. Kuna waliofunga mule ndani, kuna waliosali kwa kukesha na kulia, kuna waliotubu dhambi zao, kuna waliofanya kila namna, kwa sababu kilichopo hapa katika utaratibu wa akili za mwanadamu zimefikia ukomo wa kupata majibu ya tatizo tunalokutana nalo. Lazima tumlilie Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu chochote kitakachoweza kutufanya tusimlilie Mwenyezi Mungu. Rais alituongoza kumlilia Mwenyezi Mungu, watu wakambeza. Sasa tunajiuliza, Mungu ndio aliyetuumba sisi, na kama alitupa hiyo elimu yote, tuna ujanja gani sisi wa kumzidi maarifa yeye? Upi ambao sisi wanadamu tunaweza tukawa na ujanja zaidi yake yeye? Upi? Watu wakambeza. Unapombeza rais kwa sababu ametuelekeza kwa Mwenyezi Mungu, maana yake hata wewe unamkataa Mungu. Ndio tafsiri yake. Lakini Mwenyezi Mungu alituelekeza tumuelekee yeye tunapopata matatizo magumu ambayo sisi hatuwezi tukayakabili. Kwa wale Waislamu nafikiri watakubaliana na mimi. Kwenye sura ya pili aya 45 Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu alisema hivi: najisaidieni katika mambo yenu kwa kusubiri na kwa kusali. Jisaidieni katika mambo yenu kwa kusubiri na kwa kusali. Na kwa hakika jambo hilo ni gumu isipokuwa kwa wanyenyekevu. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Alichokifanya Rais Magufuli, alitembea katika mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Tumekutwa na jambo gumu, tufanyeje? Lazima tunyenyekee kwa Mwenyezi Mungu, lazima tumuombe Mwenyezi Mungu, lazima tuwe na subira kwa Mwenyezi Mungu wakati tunafanya maombi. Lakini yote haya watu walimtukana, watu walimbeza kwamba rais haoneshi mwelekeo wa nchi kupambana na corona. Alisisitiza watu wachukue tahadhari, alisisitiza watu kupitia wataalamu wa afya kwenye Wizara ya Afya, watu watoe waweze kunawa kwa maji yanayotiririka na sabuni. Walisisitiza kutumia vitakasa mikono, sanitizer. Lakini walisisitiza hizi mbinu mbalimbali za kujifukiza, kutengeneza nyungu, si na nini, lakini lengo ni kuonyesha jitihada za kibinadamu. Lakini wakati huo huo tunamlilia Mwenyezi Mungu kwamba jitihada zetu sisi Mwenyezi Mungu tumezifanya hizi, na wewe ndio mjuzi wa kila kitu, lakini baada ya hapa sisi hatuna uwezo wa kuweza kuyajua yanayokuja. Ndio kitu ambacho rais alituelekeza, watu wakambeza. Hakuna sayansi inayomzidi Mwenyezi Mungu katu, hakuna. Lakini rais huyu huyu ndio aliyotuelekeza tufanye ibada ya siku tatu ya kumshukuru Mungu baada ya ugonjwa kudhibitiwa hapa Tanzania. Watu wakaendelea tena kumbeza. Sasa unajiuliza, hao watu wanaombeza wanatuaminisha sisi katika njia gani? Na katika mazingira ya kawaida, ndugu zangu, sisi wanadamu tuna kawaida ya kujisahau. Mimi leo nikiteuliwa kuwa mkurugenzi, sijui natolea mfano, wewe umepata nafasi ya kuwa sijui mkuu wa wilaya, sijui mkuu wa mkoa. Tuna kawaida sisi kujisahau tunapokwenda kwenye madaraka ya juu au kwenye nafasi za juu. Lakini rais yeye ndio kiongozi mkubwa wa nchi na ndio kiongozi namba moja, lakini hajajisahau kwa Mungu wake na wala hajajikweza kwa Mungu wake na wala hajamdharau Mwenyezi Mungu wake. Ameendelea kuwa mnyenyekevu, na ndio maana amekuwa akisisitiza tufanye kazi zetu tukimtanguliza Mwenyezi Mungu katika kila hatua tunayofanya. Leo amekuja kudhihirisha katika mapambano haya dhidi ya corona. Watu walimkashifu. Alikataza mipaka kufungwa. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu huwa ametuletea, unapozuia hiki anakuletea hiki, alafu uone unapima uzito wa huku na huku.
Alikataza mipaka kufungwa. Mungu akatupiga na mtihani wa ukosefu wa sukari humu ndani. Kwa kuna uhaba wa sukari. Kila mmoja akawa na haha. Huku huku tunapata wapi, tunapata wapi? Kama angelikuwa amefunga mipaka kwa sababu ya ugonjwa wa corona, mpaka leo hii tungekuwa hatujapata ufumbuzi wa moja kwa moja kuhusiana na janga na tatizo hilo. Lakini kwa sababu hakufunga mipaka, na ndio maana ameweza kuvusha sukari kutoka Uganda kuja hapa, na wananchi wameendelea kufaidika na huduma ambayo anaendelea kuitoa. Vipi kama angekuwa amefunga mipaka? Hali ingekuwaje? Tujiulize sisi ambao tuliomtaka afunge mipaka, tuliomtaka aweke lockdown, tuliomtaka afanye kila kitu, vipi? Sasa tafsiri tunayoipata ni kwamba watu walikuwa wanataka kumkwamisha makusudi kabisa Mheshimiwa Rais, kwa makusudi kabisa, kwa maslahi yao binafsi. Sasa sisi Jukwaa la Walimu Wazalendo katika hili tumeona tulisemee wazi kabisa. Sisi ndio tunaowalea watoto na ndio tunaoishi na wazazi wa wale watoto ambao wako nao, tuko nao pale mashuleni. Tunawaambia ukweli katika hiki alichokifanya Rais Magufuli, tunatakiwa tumshukuru na tumpongeze,
Asante.
wala hakukuwa na sababu nyingine ya kupepesa macho. Lakini mtakumbuka vile vile baada ya ugonjwa huu kutangazwa hapa Tanzania, serikali iliamua kufunga shule zote kwa ajili ya kuweza kuwaepusha watoto wasiweze kupata janga hili la corona. Na katika kipindi chote ambacho serikali imefanya hivyo, ilikuwa inaendesha huduma zake kama kawaida. Katika hili lazima pia tuipongeze serikali. Mmoja wa watu waliokuwa wamekaa nyumbani bila kwenda makazini na waliendelea kulipwa mishahara ni sisi walimu. Tumekaa nyumbani takriban miezi mitatu. Na mnafahamu katika utumishi wa umma walimu ndio wako wengi kuliko watumishi wote. Tuko 51%. 266,905. Katika kipindi chote cha miezi mitatu Rais ameendelea kuwalipa walimu kama kawaida. Kama kawaida, kama vile hakuna kilichotokea. Ameendelea kulipa posho zao kama kawaida. Tena analipa kwa wakati, kwa tarehe zile zile ambazo watu walikuwa wanazoea fedha zao ziingie kwenye akaunti zao. Kama vile hakuna kilichotokea. Utakuja kustaajabu baadhi ya walimu waliokosa uzalendo maskini. Eti na wao wanasimama kifua mbele, wanakubali kutumika na baadhi ya watu kumtukana huyo huyo ambaye anawalipa mshahara ambao nyewe mmekaa nyumbani. Baba yako anakulisha, anakuvisha, anakupa nauli, anakulipia ada, kila kitu anakufanyia. Alafu wasimama kwenye kibaraza cha mlango unaanza kumtukana. Wewe una adabu kweli wewe? Eh?
Adabu mbaya kabisa.
Tujiulize sisi ndio wazazi, watoto wetu tunao nyumbani? Sio? Ha, tumesimama pale ndo mtoto wako umeshamlipa, umeshamlisha, kashiba, kitumbo kimemjaa, asimama mlangoni pale anaanza kukutukana. Wewe mzazi utamtazamaje yule mtoto?
Laana.
Kuna laana nyingine tunazitafuta ambazo hata Mwenyezi Mungu anatutazama na anatuonea huruma. Huyu tunayemtaka kumpiga tunampiga madongo na kumtukana. Ipo siku Mungu atakuja kutuletea sisi vitu vya ajabu kwenye hii nchi na tutakuja kushangaa na kumkumbuka huyu ambaye sasa hivi tunayemtukana. Mheshimiwa Rais ametulipa miezi mitatu mfululizo. Miezi mitatu mfululizo unazungumza bilioni 300 kwa mwezi. B 300 kwa mwezi. Kwa mfano angesema hivi, janga la corona limeingia na sisi tunatakiwa tukabiliane na corona. Inabidi walimu kwa kuwa mmekaa nyumbani tusiwalipe mishahara. Fedha hizi tuzitumie kwa ajili ya kupambana na corona. Tungelalamika?
Naona
Si Tunaona mifano ya nchi nyingine ambazo wenzetu wanavyokufa, tusingelalamika.
Tumeshindwa kulipa mishahara.
Lakini rais anayafanya haya, ukitazama baadhi ya nchi za jirani wameshindwa kulipa mishahara, wameshindwa, wamepunguza mishahara. Lakini tupo kwenye janga la corona, rais anapambana kuhami uchumi wa nchi, wakati huo huo anakulipa kitu ambacho wengine wameshindwa, alafu leo mnasimama mnaanza kumtukana. Sisi Jukwaa la Walimu Wazalendo tunamshukuru sana na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutulipa mshahara kwa miezi mitatu licha ya kuto kufanya kazi. Tena tumelipwa kwa wakati na kulipa posho zote.
Ama
Tunamshukuru sana.
baada is good.
Lakini sisi Jukwaa la Walimu Wazalendo tunasema hivi, tunatoa tamko rasmi hapa. Yule ni mwalimu mwenzetu na ni mzalendo mwenzetu. Sisi Jukwaa la Walimu Wazalendo Tanzania tutamuunga mkono rais, tutamuunga mkono Rais Magufuli na tutaiunga mkono serikali yake kwa vitendo katika kuhakikisha juhudi anazozifanya za kuwaletea wananchi maendeleo, na sisi tuwe sehemu ya hiyo juhudi. Nalisisitiza hili, tutamuunga mkono na tutasimama naye, iwe mvua iwe jua, iwe usiku iwe mchana. Tutamlinda na tutamtetea dhidi ya mpuuzi yoyote atakayetaka kuleta fitna dhidi ya rais wetu, atakayetaka kuleta fitna kwa watu dhidi ya rais wetu. Tutamsimama, tutamtetea, tutamlinda kwa nguvu zetu zote, kwa gharama zetu zote, kwa muda wetu wote na kwa vipawa vyetu vyote alivyotujalia Mwenyezi Mungu. Sasa tunaamini tukimtetea yeye ndio tumetetea amani ya nchi hii. Tukimtetea yeye ndio tumetetea wananchi wengine wanyonge ambao wanafaidika na huduma ambazo rais anazozitoa. Kwa nini huyu mtu tumpoteze? Sisi Jukwaa la Walimu Wazalendo tunasema tutasimama katika msimamo huo dhidi ya mtu yoyote ambaye atakayetaka kuleta fitna dhidi ya serikali. Ndugu zangu waandishi, jambo la pili tunataka tutoe wito. Jukwaa la Walimu Wazalendo tunatoa wito. Tunatoa wito kwa makundi mbalimbali ya kijamii. Tunatoa wito kwa taasisi za kidini. Tunatoa wito kwa wanamichezo. Tunatoa wito kwa watumishi wa kada zote na Watanzania kwa ujumla. Ndugu zangu, tuendelee kumtia moyo huyu mwanaume. Tuendelee kumtia moyo huyu mwamba. Tuendelee kumtia moyo kwa anachokifanya, anayoyafanya kwa ajili yetu. Hatuna uwezo wa kumlipa, lakini tukisimama naye kwa kumtia moyo na kumwombea dua, Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya na aendelee kumpa umri mrefu, hakika itakuwa ndio malipo makubwa sana ambayo sisi tutakayofanya juu yake. Tuendelee kumtia moyo, tumuunge mkono katika juhudi zake za kujenga nchi pamoja na uchumi wa nchi. Kuna usemi unasema, chochote ambacho akili ya binadamu inaweza kuunda na kufikiri inaweza kukamilika pia. Usemi huu ambao chochote ambacho akili ya binadamu inaweza kuunda na kufikiri inaweza kukamilika. Usemi huu ameusema msomi na mwandishi mahiri wa vitabu ndugu Napoleon Hill. Aliyasema haya maneno. Anachokisema hiki ndio kinacho reflect kinachoendelea Tanzania. Mambo ambayo serikali ya awamu ya tano imeyafanya kwa muda mfupi katika kipindi cha miaka 5, hakika ilikuwa ni ndoto kwa anayotokea. Ilikuwa ni ndoto, lakini mengi yale ambayo yamefanyika hayakuwahi kufanyika kwa muda mrefu na wala hatukufikiria kama angeweza kufanyika.
Usemi huu unakuja kutimia kwa sababu alichoweza kukifikiri Mheshimiwa Rais na kukibuni hatimaye kinakwenda kukamilika, na hicho sio kingine isipokuwa ni ubunifu wake katika miradi ya kimkakati.
Jukwaa la Walimu Wazalendo, kama alivyotangulia kusema katibu wangu wa Jukwaa la Walimu Wazalendo, Jukwaa la Walimu Wazalendo mkoa wa Kilimanjaro na mikoa yote, tutaendelea kumuunga mkono Dr. John Pombe Magufuli, si kwa maneno bali kwa vitendo. Kuna watu wanasema sisi tunatumika. Kuna watu wanasema kwamba sisi tunatafuta vyeo. Kama alivyotoka kutangulia kuzungumza katibu wangu wa Jukwaa la Walimu Wazalendo, nchi hii mpaka tunapata uhuru imepambaniwa na Mwalimu, na Mwalimu ndiyo kila kitu. Hakuna kiumbe chochote, hakuna binadamu yoyote ambaye atapata mamlaka yoyote au atapata chochote pasipokuwa na mkono wa Mwalimu. Sisi kama walimu na mimi kama mwalimu, mwalimu tena George Madaraka, Mwalimu George nani? Madaraka, sitorudi nyuma kumuunga mkono Dr. John Pombe Magufuli, na sitorudi nyuma kuitumikia nchi yangu. Dr. John Pombe Magufuli amefanya mambo mengi. Tukianza kuangalia kwa upande wa afya, nchi hii tangu mwaka 1961 pale nchi inakabidhiwa uhuru mpaka 2010 na ngapi na saba, nchi hii ilikuwa ina vituo vya afya 77 tu. Lakini mwamba huyu ameingia madarakani jamani, 2015, huu ni mwaka gani? 2010 na 20. Mwamba huyu amejenga vituo 67 vya afya.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.